Nilikuwa namuuliza hadi Mboneke kila siku.
Hey, na sio siku moja, ni 24 hours.
Mwanangu wewe.
Mama Juma.
Nani kaka, sikiliza, Shem karudi, sawa? Nenda kamtulize. Baby, calm down. Down, calm down. Sasa inakuwa kama nakuimbia wewe maski kwa sababu hapa kuna nenda ingia ndani sawa? Wewe mtulize mtoto. Zuberi, Zuberi. Zuberi, mtulize, ongea naye. Hey, mama ningeisha. Hizi dalili za mvua ni mawingu, dalili za kupigwa ndo hizi mama. Ah, friji langu bovu.
Kuwa makini usije ukaanguka. Unajua hiki kiumbe tunakitegemea sana katika ukoo wetu.
Hata mi naona
Ila Shem, kiukweli ni kwamba haiko sawa mimi ninapoona unachomfanyia mwenzangu.
haiko sawa kivipi?
Yaani saizi mwenzangu kawa mkali yani. Hata madili yetu yalikuwa napiga hayako kama zamani. Alafu saizi vitu vidogo vidogo ana mind. Yaani mfano mimi unakuta nina shida na hata ka 50,000 tu. Nikachukua ka 50,000 basi ataongea, atapayuka, ata mind, lakini mwanzoni hakuwa hivyo. Ila mimi najua yote haya ni kwa sababu ana hasira na kutokana na wewe ulivyomfanyia. Kwa hiyo mimi naona kwamba ungejaribu kumkunjulia kidogo. Eh?
Hivi Shem, mimi naomba nikuulize kitu. Wewe kwa akili ya kawaida tu unavyoona mimi na mkazi nani hayuko sawa?
Haina shida.
Yaani tuache unafiki, tuache urafiki, tuache kila kitu. Kwa sababu Shem, mimi nikuulize. Wewe unaona ni sawa ambacho mimi nilikuwa namfanyia mkazi mwanzo?
Sio sawa, lakini angalia mwenzetu anateseka.
Sasa anateseka vipi? Hivi nikuulize, kipindi kile ambacho nilimbambikizia mzigo ambao sio wake na kipindi hiki ambacho nimeamua kumtoa kabisa kwenye hilo janga, nikampa baba mtoto wangu amlee mtoto wake, yeye abaki na amani yake, kipi ambacho ni sahihi au kipi ambacho mimi nimempunguzia hapo mateso?
Ni kweli unachokiongea kwamba saizi anajua kabisa kwamba mtoto sio wake, hata kitu anachokilea kwamba sio cha kwake, lakini unajua kuna msemo mmoja wanasema nidanganye danganye tu, ukiniambia kweli nitaumia. Sasa ukimdanganya danganya, unajua anaweza kaa anafarijika, mwisho wa siku akaanza kuizoea hali taratibu, akaizoea taratibu, mwisho wa siku akawa ameshaizoea kabisa, afu na maisha yake akawa anaenda, akawa anafanya madili yake vizuri. Hata mwenyewe akiwa anafanya madili yake vizuri anapata vyela, si anakupaga lakini si anataka vizawadi.
Unajua Shem, sio kama nacheka kwamba ni mazuri, ila umenisikitisha sana. Yaani at least wewe ndo nakutegemea kwenye kumshauri mkazi, lakini ndo kwanza na wewe unamsupport, wakati mimi natarajia wewe ndo muelewa kwenye hili swala, utanielewa ukamwelekeza na kwamba kwa sasa hivi yeye akubaliane na hali halisi. Kwa nini sinaongea naye? Nimekubali kuongea naye, ila akubali kwamba mimi siwezi kuwa wake, siwezi kuwa mtu wake, siwezi kuwa mwanamke wake, na hawezi kuwa baba kiki kiumbe, hata iweje, yani haiwezi kubadilika. Na kingine shemeji, wewe unamjua Zuberi. Zuberi mkali, mimi sitaki matatizo, sitaki matatizo kwangu, lakini pia hata kwa faida yake mkazi. Sitaki aingie kwenye hii sekeseke hili na Zuberi.
Ni kweli mimi unavyoongea na kuelewa, nakuelewa vizuri kabisa, ila mimi ninachotamani tu mambo yetu yakae sawa, yani awe ana uwezo wa kufanya mambo yake, anaweza akafanya kazi akananili, angalia mguu usije ukajigonga, akawa anafanya kazi akaendeleza mambo yake yakawa poa, yani hivyo hivyo. Si unajua mtu akiwa amesha data amekufa ameoza, kwa inabidi kuna kitu umsaidie, yani huyu unakaa naye kama boshen, lakini utamuelekeza. Najua mimi baada ya muda fulani ataelewa yeye mwenyewe.
Sasa hiyo ishu ya kuelewa, naomba na wewe unisaidie shemeji yangu. Nishadanganya, nishajitahidi kufanya ambavyo mnataka, ila naona kabisa haiwezekani. Yaani siwezi kubadilisha huu ukweli. Ila wewe si rafiki yako yule.
Ndio.
Kwa kuwa ni rafiki yako Shem, jitahidi vyovyote unavyofanya awe sawa. Mimi najua nyinyi marafiki hamwezi kushindwana. Mimi ninachojua, yani faida moja hapo ya urafiki ni kumtoa mwenzio katika stress. Sasa wewe jitahidi mtoe mkazi katika hayo mawazo. Mawazo ya nini? Mawazo ya kumwaza Minashi kama mwanamke wake, mawazo ya kumwaza Minashi kama ana kiumbe chake, mawazo ya kuwaza kwamba siku moja atakuwa na Minashi kwenye mahusiano au maisha kama mke na mume.
Hilo ukijitahidi hilo ukamtoa huko atazoea na atakaa sawa. Nyinyi sijui mimi si kupiga hela na nakuahidi shemu. Akitoka kwenye hayo mambo au hayo mawazo, nyinyi sasa ndo maisha yenu yatakuwa safi moja kwa moja, kwa sababu hata siku moja haitotokea hali kama hizi ambazo zinatokea, leo ana mawazo, kesho ana furaha, kesho kutwa hana, kesho kutwa anayo. Saa hizi yani akifanikiwa hapo mazima.
Of course shem, mimi nitamwambia, nitamwelekeza kila kitu, ila kusema kwamba naomba tupate siku moja basi tukae, tutoke sehemu tule lunch, afu baada ya maneno mazuri, afu then nitamwambia wote kwa pamoja, anaweza akaelewa.
Nimekuja kukupa maua yako. Yaani wewe ni bonge moja la genius. Nakwambia ule mpango ulionipa, ule mipango yetu tulioisakata imeenda vizuri kabisa. Yaani mpango uko hivi sasa hivi, mambo ni moto. Nakwambia, mbona mimi siamini? Kumbe Zuberi kwenye mambo ya mimba ni mdogo vile. Yaani nakwambia, nikamwambia kwamba Zuberi kumdanganya nina mimba. Sio cha pagawe. Simu zinapigwa kila muda, masaa yote sasa hivi ni simu tu. Zuberi anapiga kuulizia kiumbe kinaendeleaje. Nakwambia ni sasa hivi mboneke. Mambo ni moto. Kweli wewe ni genius. Na ndio maana mimi nilikuja kwako kwa sababu nilijua mipango yako wewe haijawahi kwenda vibaya. Mboneke. Wewe ni genius, yani nimekukubali.
Ila Black Angel umemaliza au nidakie juu kwa juu?
Udakie juu kwa juu kivipi tena?
Kama Air Manula. Aisee, sitaki kuamini kumbe Zuberi anataka mtoto kiasi hicho. Aisee, sasa nikwambie kitu kimoja. Si hapo umemsingizia tu, yani umemgusa, yani ni kama tu umemdip. Ukasema tu, mimi na mimba yako. Sasa nikupe ushauri.
Ushauri upi tena?
Mzalie kweli.
Kumzalia ya ukweli nimbebee mimba Zuberi? Ah, sio kweli. Yaani kwa sasa hivi bado mapema sana Mboneke. Siwezi kukubali kumbebea haraka hivyo. Mimi nawajua wanaume nyinyi mnabadilika badilika. Leo mtakuwa rangi nyeupe, kesho kijani, kesho kutwa nyekundu. Mimi siwezi kukubali kumbebea mimba rahisi hivyo.
Okay, sasa okay, sawa. We kwa Zuberi unataka nini sasa?
Yaani nataka nisubirie subirie kwanza. Nikiona anajali vizuri.
Unataka nini kwa Zuberi? Unataka mapenzi? Unataka awe mme wako for future? Au unataka awe your husband for future? Nini unachotaka wewe? Au unataka pesa? Nijibu hapo ili niendelee.
Mimi nataka mapenzi ya dhati na isitoshe nataka kuolewa kabisa, lakini sio haraka hivyo Mboneke.
Chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Cha msingi nakwambia we mbebee kweli Zuberi. Ukishambebea Zuberi ataanza kukuganda, mnaanza fanana si sura walanya.
No.
Na unajua zekadi ambavyo we mmekuwa karibu na Zuberi, siku chache tu mmeanza kufanana. Na hiyo hapo ni nani alikung'aa love bite amekupa nani? Zuberi. Na wewe malaya umekuwa kama malaya.
Mboneke. Sawa, nitafanya ushauri wako, lakini lazima nihakikishe hizi simu za mara kwa mara zinaendelea ndio nitambebea kweli, lakini kwa sasa hivi subiri, tulia kwanza, tumpige hela, yani tumsasambue azimalize zote, kisha baada hapo ndo nitabebea mimba hizo za kulea mimba ya kweli.
Sikili.
Ataenda kutafuta huko, kama ataenda kuchukua kwa mke wake, sio ataenda kuchukua wapi? Mimi hayo sio shida zangu.
Kama ni hivyo Angel, safi. Kama unataka tumpige tumgeuza duka, safi. Okay, sasa ni gei changu sasampa kwa ushauri ambao nimekupa hivyo, naomba chochote kitu.
Nilijua tu yani huwezi kuacha mimi nije hapa afu kaacha tu nikaondoka hivi hivi.
Na unatolea wapi huko?
Natolea wapi hiyo vipi?
Hayo ndo mambo ambayo mimi nayataka.
Mbili ya kwanza. Shika.
Afu Angel, mbona za moto uliweka wapi? Hela za moto, hela ndogo hii, hela ndogo.
Sio shida zangu mimi. Mtoto wa kike nakwambia mambo sasa hivi.
Angel, hela ndogo.
Wewe.
Unachukuliaje? Mimi ni kondakta. Hii hela napewa kondakta.
Wewe Mboneke, hii hela unaiona hapa, mna mambo mengi hapa nilipo.
Hela ndogo hii. Kama hela ndogo.
Wewe.
We, hela ndogo hii.
Mboneke unarudisha hela? Wewe, hebu acha masela, unarudisha hela. Yaani wewe hii hela ungeitoa wapi? Wewe hii hela ungeitoa wapi wewe? Ha? Unarudisha hela? Wewe uliona wapi mtu anarudisha hela?
Kwa hiyo mimi nakuwa kama nimepiga debe kwa sababu hela ndo
Wewe subiri, mipango ikienda vizuri nitakurudia tena.
na hela ndogo.
Wewe Mboneke. Nitachukua. Hela ndogo tafuta.
Okay, Black Angel. Haya sasa ndo mambo ambayo mimi natakaga, sawa eh? Mkono mtupu hii huwa ulamba. Leo nimeulamba.
Wahenga hawaamini.
Sawa ndugu yangu, nakuja.
Habari?
Salama. Kaka. Samani. Samani sana.
Habari yako?
Nzuri.
Ndio.
Za utokako?
Huko ni salama, sijui wewe utokako pia.
Ah, nzuri. Yani mgongo nilikuwa naanza. Mbona kama namkumbuka. Mguu kaniambia mwe mtembea tembea unaweza kukutana na mtu unamfahamu. Kama vile nakukumbuka kakaangu, nishakuona sehemu hivi.
Ah, nimekukumbuka. Ndio, nimekukumbuka. Wewe si uliletaga varangati pale baa pale, ulikuwa unamng'ang'ania nani? Umekuja pale umekuta mimi nakunywa niko na bebe wangu. Unasema, wewe uache kutembea na mke wangu na mme wangu. Ndio wewe.
Kumbe basi nilikuwa nilichokuwa nakifikiria ni chenyewe. Haya. Mimi nilikuwa na ujumbe, taarifa nataka uifikishe. Maana wewe najua ni rafiki yake na yule mwenye milasi milasi. Sasa bwana, kama unavyojua mume anauma. Mimi nikupe, nimegandana na mume wangu.
Kabla hujaendelea, sijui michepuko ya mume wako inaendeleje?
Hiyo mimi sio kazi ya kuniuliza michepuko ya mume wangu. Ndio maana nimekusimamisha hapa nikupe taarifa. Mwambie huyo mchepuko wa mume wangu mimi, mwambie kama wewe huwezi kumtosheleza akajitafute sehemu nyingine. Iwe mwanzo na mwisho. La sivyo nikimkamata awamu hii. Mimi nashangaa jamani, mimi si niongee lugha gani? Kijana unaonekana mzuri, mstanashati, kijana unajielewa. Anashindwa nini kubaki na wewe? Anashindwa nini kutulia na wewe ukamuoa wakati kutulia na mabwana za watu? Eh? Mwambie. Na hapa nakwambia nimeshunipandisha hasira, mwambie.
Wewe. Vidole na macho. Alafu huwezi ukanisimamisha mimi barabarani hapo ukaanza kunizodoa hapa barabarani hapa. Mimi najua unanipa salamu kwa ajili ya heri, unaanza kunipatia patishia mimi mashetani yako mimi.
Ndio salamu yenye. Nisikilize baba kaka, kutulia ndo salamu yenye. Mfikishie huyo kimada mwenzio. Mwambie hivi, nimekutana na mke wa Zuberi kasema hataki mazoea na bwana wake, la sivyo chukua jiko. Maana naona kama wote mwendani, sijui ni maana mmekaa wote mnasalitiana, sielewi. Kwa hiyo nimeshakufikisha taarifa langu jambo.
We sio mtu wangu yule, sawa?
Sio mtu wangu mimi yule. Mboneke kanipa gazeti lote liko hapa. Lote. Kila unapokanyaga unapoingia ziko hapa taarifa. Ndio maana nimekuambia wewe, kamfikishie mwenzio taarifa. Sichezewi na sitaniwi, mume wangu amwache. Kijana upo atambe na wewe na sio kutamba na mabwana za watu.
Mimi nikajua ukiwa mnene unakuwa na akili. Unaanza kuja barabarani unasimamisha vijana wa watu na alafu unaanza kuniambia mimi mle sijui mzuri kijana. We mwanamke wewe, na hicho kidole mimi ningekikata hicho. Una bahati tu hapa saizi siko kwenye mood.
Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi.
Shem kama shem. Shemela. I say hello, umeniweza. Maana sio kwa jua hili, we jua kali. Na mpaka unaona koti lenyewe hilo zito nimeona we. Asante kwa hiki hapa kiburudisho kidogo cha maji. Kimekonga kozango. I say, by the way, una roho nzuri sana. Vipi lakini nani ankoli anaendeleje?
Ajambo kama unavyomuona.
Vipi miguu yake ipo chini au ipo juu? Maana watoto nao wakiwa tumboni walinisumbua mimi. Nisamehe shem, nisamehe, jua kali. Shem, hapana, usiweke hivyo mdomo shem, usiweke hivyo sura. Jua kali shem, lakini nasikiaga tu anapiga, sijui wanageukaga miguu, unakuta mara kametupa mashariki, kametupa kaskazini.
Haya, wewe hayo yote umeyasikia wapi shem jamani?
Tuna ndugu huko akina dada, tuna dada, tuna makina mamdogo.
Kwa hiyo wanakuhadisia.
Sio mimi, familia nzima hapa tukikaa sebleni kwa tunakaa tunapiga stori kabla labda ya kumkaribisha Roho wa Bwana tamalaki, ndo tunaenda kulala. Unakuta ndo tunapiga stori, ndo naibia ibia viwili vitatu. Si mwenyewe nakuwa ni maisha ambayo mbeleni nitayaishi.
Basi.
Hujaniambia kanapiga miguu au akapige?
Sasa shemu, wewe unadhani mtoto umri miezi ataacha kupiga miguu?
Ah,
Anapiga inaniumiza.
Anakuwa kama Cristiano Ronaldo anapiga mashuti shu. Ai, shemu.
Hata nikupokee bana shemu na wewe.
Ah, mpaka nimebakiza ndamaliza.
Ah, sawa.
Ah, aise, vipi lakini penzi lenu linaendeleje? Mahusiano yenu yanaendeleje na mwenzangu? Ah, kwa sasa sio mwenzako, maana yule ametoka tena kwenye mwenzangu, ashapata wewe mwenzake. Mimi ni rafiki yangu tu. Yaani yanaendeleje sasa hivi?
Sijui nisemeje shemu wangu.
Sema shemu, unayowiwa kusema sema.
Kiukweli shemu, sielewi. Yaani sielewi. Ninavyosema sielewi, sielewi kweli.
Aise, maski.
Yaani unajua shemu, Zuberi ana vimambo vingi vingi sana. Na kitu kikubwa ambacho nazidi kugundua kila siku ambavyo nazidi kuwa naye karibu, yule Zuberi ni mtu wa wanawake na wanawake sana. Yaani naona kabisa. Ila ndio hivyo, ni mjanja mjanja anajificha, lakini mimi naona kabisa Zuberi anaumiza sana kichwa changu, sikufiche shemu, najikaza tu. Sina jinsi.
Aise, shem. Shem pole. Lakini shem, inaonekana una stress. Unajua shem, ukiwa na stress inakondesha mwili. Unaona? Mimi nikuondoe shaka, nikuondoe stress kwamba mwanaume umepata. Zuberi huyu wa saizi, Zuberi huyu wa this time, Zuberi huyu wa this period, Zuberi huyu wa this summer. Sio Zuberi yule ambaye wa zamani. Zuberi kabadilika. Zuberi kawa mtu wa tofauti.
Unamaanisha nini?
Zuberi is very unique people person. Shem, Zuberi ni mtu ambaye saizi inabidi wewe muonee huruma Zuberi. Kwa sababu gani? Naendelea kutoa hadithi. Zuberi kaachwa na mke wake Mama Mwajuma. Yaani sio kaachwa, yaani yule Mama Mwajuma kabadilika, amekuwa ni malaya. Takataka, kamalaya, mzinifu. Zuberi anapitia wakati mgumu, mke wake kawa malaya. Zuberi sio malaya. Zuberi habadilishi wanawake kama unavyosema. Zuberi kanyoka kama Morogoro Road, barabara ilivyonyoka. Ni wewe tu Zuberi.
Shemu, mbona hizi habari ndo nasikia kwako?
Nani akwambie mwingine? Nani mwingine akwambie Shemu? Mimi na Zuberi tuko hivi. Huwezi ukapata sifa za mtu, mtu akatoka from nowhere au akwambie sifa nzuri za mtu. Watu wana wivu, watu wanaharibu ndoa. Leo hii wanaweza kaja kwako ili sio kila mtu anapenda mtu abebe mimba. Kuna wengine wana wapenzi zao wabebi mimba. Shemu, hicho kizazi hicho nacho, watu wengi wana wivu na wewe. Ndio maana nikuibie siri moja. Ndio maana wasanii wakubwa Beyonce, Nicki Minaj wakiwa wakizaa wanaposti kwanza ujauzito, kumbe tayari washajifunguaga, wanaogopa husda. Watu hawapendi vizazi vya watu, watu hawapendi mimba. Shemu, Shemu umebarikiwa, Shemu na kizazi. Ndio maana Zuberi kafa kaoza juu yako. Ndio maana watu hawapendi hiyo mimba. Ndio maana wanashindwa wewe kukuletea taarifa kuhusiana na sifa nzuri za Zuberi kwamba amebadilika. Kwa hiyo Shemu, mimi niseme, mimi sijaja hapa kuongea sana, kukaa, nikuja kuangalia wewe Shemu, wewe ni familia yangu, shemeji yangu, ndugu yangu. Kwa hiyo sikuja hata kukaa Shemu. Unadhani? Mimi hata Kuja tu kukusalimia. Umenipa maji, jua kali, acha nimalize. Sasa nibakishe. By the way, unacheka vizuri chef.
Angel, mbona kutumia message haunijibu na nikahisi labda itakuwa una SMS. Nimekupigia zaidi ya mara mbili pia hujapokea. Tatizo nini mama?
Una wasiwasi, inauma eh? Inakuuma? Unajisikia vibaya? Asa hivi unavyojisikia ndivyo ambavyo nilikuwa najisikia mimi kipindi ambacho nilikuwa nakupigia simu, natuma message mbili mbili, napiga simu mara kumi mara kumi ulikuwa upokei. Ndivyo ambavyo mimi nilikuwa najisikia. Kwa hiyo siku nyingine nikipiga simu upokee kwa haraka. Alafu hata hivyo usijisikie vibaya. Sikupokea simu kwa makusudi wala sikujibu message zako kwa makusudi. Ni vile tu nilikuwa napika na simu ilikuwa mbali, ndio maana sikukujibu.
Sawa, lakini uwe basi unajaribu kufanya vitu sio kwa kulipizana, kwa sababu kama unaongea hivi kwa kuniweka sawa, mi pia huwa sifanyi hivyo kwa makusudi. Sasa ukiwa unaongea maneno makali kama haya, unanifanya kidogo najisikia vibaya kipenzi. Sawa.
Basi ndio hivyo, ni simu tu ilikuwa mbali, wala hata sikufanya makusudi.
Na vipi kuhusu hiko kitumbo?
Yaani najisikia vibaya sana, nakuwa najisikia vibaya, kichefuchefu, uchovu. Nafika wakati nakuwa nashindwa hata kula, nashindwa hata kufanya kazi zangu za kawaida.
Pole mama, pole. Yaani natamani kweli, natamani ungekuwa upo karibu na mimi. Unaona?
Lakini si unaweza ukafanya tukawa karibu, kwani kuna kitu kinashindikana?
Tushaongea kuhusu hii au umesahau?
Au sijui, yani nitoke nimeipata hii mimba, sijui kama kuna vitu, kuna namna vinakuja vinaondoka. Samahani.
Pole pole pole. Na unajua kuna wakati natamani sana nijue inakuwaje kuhusu kesho yetu, kwa sababu kuna siku hatukupata mwafaka. Kwa hiyo natamani pia leo nisikie, ili nikiwa nimekaa najihisi kabisa kwamba Zuberi anakuja kuwa baba fulani. Angel,
Be,
mipango yako ipoje kuhusu mimba? Utabaki nao au ndo kama vile wanavyofanya dada wengine wa mjini?
unamaanisha nini kusema wanaofanya dada wengine wa mjini?
Unaweza labda ukafikiria ukiua iko kiumbe.
Kwa nini nifanye hivyo Zuberi? Yaani siwezi kufanya kitu kama hicho kabisa, ondoa shaka. Mimi niko tayari kuzaa, yaani nitoe mimba? Sio kweli, siwezi, yaani siwezi kufanya dhambi kubwa kama hiyo. Mimi yaani lazima nizae, kwa hiyo hata usijali.
Angel, umenifanya najisikia raha sana leo.
Usijali kabisa kuhusu hilo, siwezi kutoa mimba kabisa na kupromise.
Asante, asante. Na unajua mi sitamani tu tunafikiria hivi alafu kumbe tu yakawa mambo ya mzunguko, ama unajua sasa hivi allergy nyingi za ukubwani. Mi basi natamani iwe kipenzi. Tutafute siku kwanza twende tukajihakikishie kabisa hospital kwamba una mimba kweli kipenzi, au maswala tu ya mzunguko.
Ah, sawa, hamna shida wala hata usihofu. Mi niko tayari, chochote utakachoniambia kuhusu mimba yangu nitafanya.
Sawa, nitafurahi kwenye hili, ila leo umenifurahisha sana, umenifurahisha sana, na nikuahidi siku nyingine ukipiga simu nitairukia, yani nikiona nairukia, napokea malaika yangu ukipiga. Sawa,
Sawa, basi nimefurahi pia kusikia hivyo. Nashukuru sana kwa kujali. Sikutegemea kama ungekubali, nikajua labda utaniruka namna gani, lakini umeipokea. Shukrani sana.
usijali. Watu kama sisi huwa tunakuwa na nyinyi karibu ili mpate furaha wakati wote. Sasa nikiwa tena wakati huu nikatae tena iko kiumbe, haitakuwa sawa. Umesahau mimi Zuberi Mtaani huwa wanapenda kuniita mzee wa watoto kwa sababu napenda sana watoto. Sasa namkataaje mwanangu?
Nimeonana na Minashi.
Mm.
Tumeongea vitu vingi kiukweli. Ila vitu alivyokuwa anaviongea Minashi kama vina ukweli fulani. Yaani ni ukweli kwamba yule mtoto sio mtoto wako.
Wewe.
Nisikilize sasa. Yaani unapofanya yale majukumu, unafanya majukumu ya mtu mwingine, kwa yanakutesa kitu ambacho sio cha kwako, na yule mtoto sio wa kwako na hawezi kuwa wa kwako.
Kumbe na wewe kumbe upo pamoja na wao wengine hao, si ndio? Unaungana na wengine kumbe akili yako. Yeye unashindwa kunitetea mimi rafiki yako wa karibu, unaanza kuungana na wengine tu kwamba sio mtoto wangu. Sio mtoto wangu kivipi? Eh?
Sikiliza sasa unielewe.
Ah.
Yaani yule wewe hata ukimlea vipi, mwisho wa siku amekuwa ataonekana ni mtoto wa Zuberi, sio mtoto wa kwako. Kwa hiyo
Mimi mtoto wangu.
sasa nisikilize ndugu yangu. Wewe utaendelea kubishana hivyo na utaendelea kukataa ukweli, lakini ukweli ni huo, na wewe kuwa na Minashi haiwezekani kuanzia sasa hivi. Maanake Minashi ameshaamua kukata lingi kwako, amehamia kwa Zuberi ili Zuberi aweze kumlea mtoto wake.
Snitch wewe. Wewe snitch mwanangu, nazunguka na wewe muda wote na kuonyesha kwa Minashi na kuonyesha kila kitu kinachoendelea Minashi. Sasa hizi unaniambia eti Minashi, eti wewe mtoto sio mtoto wako. Ni mtoto wangu, ni mtoto wangu. Mimi na uwezo wa kuwa na mtoto pia.
Wewe. Nanili wewe unasikia? Yule mtoto sio wako wewe. Sisi tunakujua wewe, unasikia? Jogoo lako alipandi mtungi. Yule mtoto sio wako. Ngoja nije huko. Yule mtoto sio wako. Jogoo lako wewe halipandi mtungi. Tunajua, sio mimi, wana kijiji wote tunajua. Ngoja kwanza. Unasikia?
Huyu amejueje kama mtungi haupandi jogoo?
Unasikia? Wewe unachomwambia huyu uko sahihi. Wewe sijui akili yako ipoje. Unalea, unapenda mke wa mtu, unalea mtoto wa mtu. Yule sio mtoto wako.
Unaona hadi watu wameanza kuongea. Afu wewe bado unaendelea kung'ang'ania Minashi, Minashi, Minashi.
Ni mtoto wangu kama mlikuwa mjui, ni mtoto wangu tena wa damu.
Unasikia? Unasikia wewe dalali, mzee wa shati moja. Ndio maana kila siku badilishi shati, akili huna. Ndio maana kila siku tai ile ile, akili huna. Leo hii unasikia the way ulivyoliganda hili shati kila siku every day, ndio hivyo hivyo ambavyo unamganda yule pale, yule mke wa mtu, mtoto wa mtu. Yule mtoto sasa nisikize, wewe ni mda huu wa kukaa na sisi sawa? Tuonyeshe, sema tuonyeshe sisi sehemu ambako sisi tutakutibia wewe. Hiyo kupanda kwako samani na kutemea mate ni vile tu nimepayuka sana, naumia kijana mwenzetu. Kwa nini jogoo apandi mtungi?
Ila
Nisikilize, maiki ipo kwangu sawa. Nimeongea muda mrefu, nimewakuta hapa. Unasikia Rastaman?
sasa sikiliza, sisi tulikuwa tunaongea mambo yetu. Mimi hapa nataka kumsaidia ndugu yangu. Kama unataka
Hata mimi nataka nimsaidie sawa.
Wewe msaidia nani? Msaidia nani?
Mimi nina connection kwa watu, unasikia? Kama wewe kweli jogoo apandi mtungi sawa, mimi kuna tiba kule.
Wewe toka hapa.
Tafuta mpenzi wako huyo umpe mimba ndio uanze kulea, lakini yule Minashi sio nanili nani. Hebu unasikia kitu kimoja sawa.
Ah, usiniwekee mimi mkono hivyo. Wewe nani anamwambia kwamba mimi sipandi mtungi?
Nipishe damu, nipishe damu isije ikakurukia. Nipishe damu isije ikakurukia.
wewe unataka kufanya nini?
Unasemaje? Nipishe damu isije ikakurukia.
Eti nataka alete ugomvi. Sasa kwa wengine wanafikaje vileleni kama mimi mtungi au pandi? Jogoo.
Sasa
Wewe, mimi
Wewe jogoo inapanda mtungi. Jogoo inapanda mtungi.
anapanda.
Anapanda mtungi.
Anapanda.
Upandishe, pandisha, pandisha.
Hapa siwezi, hapa siwezi. Tamaa ijaja.
Sasa nikwambie.
sikiliza ndugu yangu, sisi tumeshaelewa kwa sababu mimi mshikaji wangu kaelewa na wewe umeelewa. Basi tufanye hivi, sisi tukutafutie kademu kingine kakali kama yule wa kwangu.
Wewe toka hapa. Na unaungana na huyo nini leo unaungana na huyo nani adui yetu?
Alafu nikwambie wewe, mimi sitaki mniunganishe, sema wewe umtafutie. Mimi nilikuwa napita na song.
Nani
Mimi na nyie sio mashikaji, sawa?
Tunamsaidia ndugu yetu.
Na nani?
Wewe si ulikuwa na dalali pia?
Nani mimi hapa nani?
Sisi tulikuwa tunatafutiana viwanja.
Nisikilize, mimi sikuwa dalali. Mimi ndo nilikuwa mtu ambaye mimi na connection na nyie. Lakini baada ya kukuta nyie ni vibaka, watembea wake za watu.
Wewe usilete mimi kibaka. Unaona udogo? Acha mimi kibaka. Mimi naweza nikaa kibaka kweli hivi ninavyoonekana hivi?
Achana na hiyo, ajielewi.
Toka hapa na ajelei nani? Ajelei nani? Ajelei nani sasa hapa? Ajelei anaweza kaongea mambo ya kibaka. Wewe mimi nitakupasua mimi wewe. Toka hapa na snitch tu kumbe. Unakaa hapo unaweza kukaa tu upande wako unaweza kushauri.
Haya sawa, baki ndugu.
Toka nibaki nini? Ah.
Sikio la kufa halisikii dawa.
Wewe sikio lako labda sio langu. Ah.
Wewe jamaa wewe ni snitch.
Yaani sawa.
Wewe baada ya kunisaidia mimi unaanza kuongea na watu tena unaanza kupayuka payuka eti kama kweli hawapandi mtungi tukusaidie dawa.
Mimi nimekuelewa ndugu yangu. Ila saizi kuanzia saizi sitaki uniambie sijui Minasha amefanya nini, sijui nyoko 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 nyoko.
Umemwelewa?
Unasikia samani.
Wewe.
Mambo ya mnavyosema sijui vibaka na huyu mtu umekaa kwenye pagala, wananchi wanakuja huko.
Wewe ndio unaona sasa mtu unamleta huko. Lakini anaonekana.
Una enjoy eh? Basi usahau kusubscribe, kulike na kucomment, kuturn on notification. Mwambie na mwenzio, mwenzio mwambie mwenzake kwamba Friji Bovu and Air. See you the next episode. We are family.